Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho tumekifuatilia kwa karibu zaidi ili tuweze kugundua kwamba nini hasa ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na huyu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Spice, mwanadada ambaye amefanya project na Sean Paul pamoja na Shaggy at the same time. Yani ni bidada fulani hivi ambaye anaimba mahadhi ya reggae na amekuwa ni maarufu sana. Huyu dada wa Spice bwana ni maarufu kweli kweli, ana bonge moja la fan base, ana video zile zenye views milioni mia mia bwana, zipo takriban 6 hivi katika YouTube channel yake. Yani ni bidada ambaye anafanya poa sana katika upande wa reggae na dancehall. So wamekutana na Harmonize huko Marekani, Miami, na kitu ambacho kimekuja kuna video nyingi sana zimesambaa huko mitandaoni bwana. Kuna video zimesambaa sana huko mitandaoni ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa na huyu dada. Umeona? Sasa watu tulivyokuwa tunafahamu ni kwamba Harmonize aliahidi kwamba ana video mbili ambazo anataka kushuti huko Marekani, na video ya kwanza alishamaliza kushuti siku ya jana. Sasa hivi tulivyomuona na huyu bidada tukajua kwamba hii inawezekana ikawa ni video ya pili ambayo anataka kushuti huko Marekani, mtu mzima Konde Boy. Sasa watu tukawa tumetulia tunadhania kwamba ni video, lakini kwa jinsi tulivyofuatilia kwa undani inawezekana ikawa ni project ya commercial modeling ambayo ina happen. Yani ni kama vile huyu dada amemlipa Harmonize kwa ajili ya kuwapia kwa ajili ya hii bidhaa ambazo yeye anaziuza. Kama ukiangalia vizuri, kuna baadhi ya video ambazo zinaonyesha wakiwa wamevaa nguo ambazo zinafanana sare, yani huyu dada amevaa nguo ya ndani ya rangi fulani hivi ya brown, alafu ina na kiushungi pamoja na hii nguo ya kuziba maziwa za brown, alafu Harmonize yeye akawa amevaa hii kaptula ya brown pia. Sasa ukiangalia vizuri hizi nguo bwana zinafanana sawa, lakini pia vile vile ni brand fulani hivi ambayo inaitwa GN. Sasa tukaifuatilia hii GN ni nini ili tuweze kujua haswa kwamba nini ambacho kinaendelea, ni kwamba kweli wanashuti music video au wanashuti tangazo kwa ajili ya hiyo brand ya GN. Bwana, kwa hiyo hii GN bwana inaitwa Gracie Noir. Hii Gracie Noir bwana ni brand ya nguo ambayo ni maarufu pia. Inaitwa Gracie Noir ambayo ni brand ya huyu bidada ambaye anaitwa Spice. Hawa bwana wanatengeneza mabegi, wanatengeneza viatu, wanatengeneza nguo za ndani, wanatengeneza hoodie, masweta, wanatengeneza nguo za wadada, soksi, wanatengeneza vitu vingi sana mpaka kwenye upande wa perfume, yani hii GN, kofia, miwani. Umeona, yani ni moja kati ya brandi kubwa tu ambazo huyu dada yeye ndiye founder wa hiyo brandi ya GN. Umeona, inaitwa ni GN au kwa jina lingine refu inaitwa Gracie Noir. Umeona? So hiyo brandi bwana tumeifuatilia, tumejua kwamba owner wa hii brandi bwana anaitwa Spice ambaye ndo huyu bidada ambaye ana urafiki na Harmonize, na urafiki wao nadhani umeanzia pale ambapo Harmonize alivyomshirikishaga huyu dada katika wimbo ambao unakwenda kwa jina la Miss Bantu ambao ulitoka katika album ya Harmonize iliyopita ambayo ilikuwa inaitwa Made for Us. So wamelink pamoja huko Marekani. Harmonize na huyu dada wamelinki huko Marekani na tumeona wakiwa wanafanya wamevaa hizo nguo ambazo zinafanana, alafu tukaona Harmonize akawa ameposti video ikiwa inaonyesha wakiwa wawili hawa bwana wako kwenye swimming pool pale wanapiga selfie na nini, lakini walipomaliza hapo akaonekana wako ndani pia wakiwa wamevaa nguo hizo hizo, alafu akaonekana pia wako kwenye swimming pool kwenye maji sasa tena wao wawili na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana, afu baadaye tunakuja tunaona kuna video ambayo inaonyesha wakiwa wanafanya photoshoot, na hii bwana ni official photoshoot kabisa, wametulia kwa ajili ya kupiga picha za kutosha. Sasa hii issue bwana tumeanza kuona kama vile kuna uwezekano mkubwa pia kwamba hii ikawa sio music video, kwamba hawa watu hawana project ya music ambayo inakuja, ila tu ni kwamba Harmonize amelipwa kwa ajili ya kufanya promotion ya hizi nguo za huyu dada, kwa sababu huyu dada yeye ndiye mmiliki wa hiyo brand. Na hata ukifuatilia vizuri huko Instagram utakuta Harmonize amepost, alafu akaandika pale chini kwamba kamtagi pale Spice Official, alafu akaandika pale get yours, alafu akaitagi pia ile brand ya hiyo nguo ambayo inaitwa Gracie Noir, which means kwamba Harmonize ni kama vile anawa influence watu kwamba waende wakafanya shopping, au kama wamependa hizo nguo basi zinapatikana kwa Spice Official katika brand yake hiyo ya Grace Noya. So hii bwana inawezekana ikawa ni brand deal, yani ni brand deal kwa ajili ya promotion ya hizi nguo na sio kwamba ni project ambayo inakuja ya nyimbo. Kwa sababu ukizungumzia issue ya collab, Harmonize kama kungekuwa kuna collab yoyote ile ambayo inakuja kati yake yeye na Spice Diana, sorry, kati yake yeye na Spice huyu bidada, basi moja kwa moja lazima angesema kwamba kuna collab, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize huwaga anapenda sana kuinform mashabiki zake kwamba ni nini ambacho kinakuja kwao hivi karibuni, au ana project gani au ana plani zipi. Tofauti kabisa na kwamba yeye alisema kwamba atashuti video mbili, lakini hakusema kwamba atashuti katika hizo video mbili labda kuna collab au vipi, hapana. Na kama kwa mfano katika video ambayo alishuti siku ambayo amemaliza kushuti siku ya jana, ni kwamba ilikuwa ni video ya kwake yeye mwenyewe. Umeona eh? Ilikuwa ni video ya kwake yeye mwenyewe. Sasa this time around hii issue kwanza ya kuonekana tu kwamba Harmonize alivyoenda hata kwenda kugonga, ukifuatilia vizuri hizi video tunaona kwamba kuna video ambayo inamuonyesha Harmonize ameenda kumgongea huyu dada. Utaona kuna yale maboom camera na maboom mic na nini, which means kwamba ni kama ka project fulani hivi kanarekodiwa mwanzo mwisho, which means kwamba hii inawezekana ikawa ni project ya huyu dada. Kwa hiyo Harmonize yeye ameambiwa happen humu kwa ajili ya kutengeneza hilo tangazo. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba hii bwana ikawa ni hii ni brand deal ambayo Harmonize ameipata huko Marekani, na sio music video bali ni brand deal, kutokana na ukaribu ambao wako nao kati yake yeye Harmonize na huyu bidada, ndio imempelekea Harmonize kupata hiyo brand deal. Lakini ukiangalia hapa kwa wabongo baada ya Harmonize kuposti hivyo katika ukurasa wake wa Instagram na kuiposti hiyo Grace Noya, kwa sababu ukizingatia kwamba Harmonize bwana ni mtu maarufu, na Harmonize kuposti brand ya mtu hivi hivi tu, yani kutag brand ya mtu, it means kwamba lazima atakuwa amelipwa, lazima kuna issue fulani hivi ambazo zinaendelea, hawezi tu akaposti tu from nowhere. So watu wengi sana wamekuja hapa wamecomment kuhusiana na hilo. Kuna mtu anasema kwamba Harmonize anaupiga mwingi. Kuna jamaa hapa anasema kwamba bwana, hiyo piece ni kali kweli kweli, huyu jamaa kweli ni Mr Makalio. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mademu wenye vifungo by King Kiba, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana huyu mshikaji kweli anapenda sana mitulinga. Kwa mtu mwingine anasema bwana, miaka yote huwa anafanya poa sana, ila mwaka huu unyama umezidi sana, anafanya poa kuliko kawaida. Umeona bwana, kuna mtu hapa anaitwa Cabo Snop amekuja amesema kwamba da bwana, kwa hiyo mwenetu sasa hivi not single anymore. Bwana, huyu ni Cabo Snop, yule msanii kabisa, yule Cabo Snop mwenyewe kabisa mwenye blue tick amekuja kucomment hivyo kwamba kwa hiyo mwanetu sio single tena. Okay, tunaendelea kucheki comment hapa za wadau. Kuna mtu mwingine hapa Miss Cuban Doll, yule bidada ambaye jana alikuwa yuko na Konde Boy bwana, leo hapa amecomment na yeye pia ameandika kwamba you look good queen, yani amemsifia yule bidada amependeza. Umeona bwana eh? Kwa mtu mwingine sema bwana, yani wewe jamaa unatuwakilisha vizuri sana. Bwana huyu jamaa anaitwa Raymond Robert ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja amekandia huyu bidada anaitwa Precious Stella na amesema kwamba bwana huyo dada ni mbaya. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyo dada lazima achezee dudu la yuyu. Haya bwana. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni kuhusiana na Harmonize kuonekana na huyu bidada. Tumefanya uchambuzi, tumefuatilia kwa karibu, tumegundua kwamba kuna uwezekano ambao Harmonize akawa yeye amepewa brand deal na sio tena ni music video. Weka maoni yako katika comment section, wewe unahisi nini? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.